TBConline, naitwa Anuari Mkama na siku imekucha namna hii na manyunyu ya mvua. Mvua kidogo imenyesha katika maeneo mbalimbali hasa katika jiji la Dar es Salaam, lakini haituzuii sisi kuangalia yale ambayo yameandikwa katika magazeti yetu kwa siku ya leo. Na nianze na gazeti la Habari Leo. Kama unavyojua mvua ni kwamba inanyesha kweli kweli hapa. Habari ambayo kubwa imeandikwa ni utaratibu urejeshaji wa ndege waanza. Hiyo ni habari kubwa katika ukurasa wa kwanza, lakini pia awamu ya kwanza UDOM UDSM waenda 8,000. Lakini pia kanuni za uchaguzi zaibua hisia tofauti. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa pia katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, na habari picha inamuonyesha mbunge wa Mafia Mbaraka Dau akimuonyesha waziri wa ujenzi na uchukuzi na mawasiliano Isaac Kamwele michoro itakayotumika katika ujenzi wa kivuko kipya katika eneo la Mafia. Na nikiangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza nao masharti ya uchaguzi wa serikali za mitaa usipime. Hilo ni gazeti katika ukurasa wa kwanza la Mwananchi. Na habari chini hapa inasema Mahakama Kuu kutoa uamuzi pingamizi la awali dhidi ya Lissu. Lakini pia mwanafunzi aeleza alivyokataliwa hospitali tatu baada ya ajali ya Moro. Ni gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza. Kwa upande wa gazeti la Nipashe, jopo la wanasheria la tua Afrika Kusini ni kuifuatilia ndege iliyokamatwa nchini humo kwa amri ya mahakama. Kisa inapatikana habari zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini vyama vyaeleza hofu kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Na habari nyingine inasema wakimbizi 2,000 sasa kurejeshwa kila wiki. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa kwanza. Nimalizie na gazeti la Tanzania Daima katika kurasa za kwanza. Lissu aliweka taifa roho juu, hatima ya kesi yake kujulikana leo, ni habari katika ukurasa wake wa kwanza. Lakini pia habari ya chini inasema serikali yazidi kujipanga kukwamua ndege yetu, na Magufuli awaita watendaji kata Ikulu, ni habari ambayo pia kubwa imeandikwa katika gazeti la Tanzania Daima na inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la michezo, bila shaka utakuwa unafahamu yaliyotokea jana si mazuri sana katika uwanja wa Taifa, ni huzuni, inauma sana. Ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini katika habari nyingine, Lipuli FC Kamweni asubuhi tu VPL, na chini hapa kuna habari inayosema Yanga irejea kibabe, ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti la Nipashe, kilichoiwa Simba Taifa, kazi kwa Yanga Azam, kiungo mkabaji shida, Zahera kueleza hesabu kwa Lwandamina huku Ndayiragije akipiga hesabu. Hili ni gazeti la michezo, gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kwanza, kocha Songwe afichua siri kipigo cha Simba na Zahera atamba kuingoa Zesco. Ni habari katika gazeti hili la Mwananchi ambalo limeandika habari kubwa zaidi ni habari zinazohusu Simba na Yanga. Na Habari Leo, Simba sio riziki CAF. Habari picha inamuonyesha mchezaji huyo wa Simba na wa UD Songo akichuana wa Simba, huyu ni Clatous Chama. Lakini katika habari ya chini zaidi, timu ngeni zaanza vizuri ligi kuu ya Tanzania bara na Miss Tanzania kutumia Kiswahili kimataifa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa juu kabisa wa gazeti hili la Habari Leo. Naam, jua linachomoza, manyunyu kidogo sasa, mvua inaanza kupungua. Hii inaashiria kwamba mvua kidogo kwa sasa hivi asubuhi imetulia, maana ilipiga sana kwa dakika takriban 30 hapa, lakini hivi sasa naona imetulia. Na hayo ndio ambayo imeweza kujiri katika magazeti kwa siku ya leo. Mimi naitwa Anwar Mkama, hii ni TBConline. Endelea kufuatilia matangazo yetu pia katika TBC1, TBC2 na kusikiza redio TBC FM, lakini pia TBC Taifa. Asante kwa sasa, tuonane tena wakati mwingine tena.